Wakati anawaona wakina Yakobo wanakuja, wakati anaona wale waliotahiriwa wanakuja, Petro akajikuta analegalega, akawa anakuwa mnafiki, anajiona kwamba yeye hastahili kushirikiana na wale ambao wasiotahiriwa. Lakini Paulo akaamua kupambana naye, akamwambia unakuwa mnafiki wakati hawa watu waliotahiriwa hawapo, unakula nao wasiotahiriwa, wakiwepo hauli nao, unawatenga. Kwa nini ilitokea tofauti kati ya Paulo na Petro kimsimamo? Ni kwa sababu Petro hakuwa amefunuliwa lile jambo kama siri, lakini Paulo alikuwa amefunuliwa lile jambo kama siri, na sababu tofauti pale ulikuwa unaonekana. Sikia nikwambie, kugombana kwako ni kwa sababu hujafunuliwa, na ndio sababu unakosa msimamo. Fuatilia vizuri, yeye ambaye amefunuliwa kweli kile ambacho unagoma naye, unagundua ana msimamo na kile kitu. Habadiliki kwa sababu ya maneno ya watu, habadiliki kwa sababu ya sauti za watu, habadiliki kwa sababu ya jinsi watu wanavyomwongea, anasimama kidete. Sikia nikwambie, kama ndani yako una msimamo na kile ambacho Mungu amekupatia, simama. Lakini kama unajua hauna msimamo, ujue umeiga, tulia pembeni, wala usigombane na yeye ambaye kwa ajili ya hiyo Mungu kampatia, na kwa ajili ya hiyo siri imefichuliwa kwa ajili yake, na ana hiyo mafuta. Utaenda kusoma ile Tito mstari wa sura ya kwanza na mstari wa 3, lakini pia utaenda kusoma Waefeso 3:1 na utaenda kusoma Waefeso 2:11 hadi 22. Utaona jinsi gani ambavyo kuna tofauti kati ya mtu aliyepewa kitu chake cha siri na mtu ambaye hajapewa. Ile Tito 1 hadi 3, Biblia inasema wazi, Paulo akasema alikuwa ameshatunukiwa. Nisome ile Tito 1 hadi 3. Tito sura ya kwanza, sura ya kwanza ule mstari wa 3, Biblia inasema wazi, inasema alilifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Maanake kuna ujumbe ambao alikuwa amehifadhiwa, amewekewa amana Paulo peke yake, na ule ujumbe ndio kama amepewa. Ulikuwa ni ujumbe wa mataifa. Utofauti kati ya wewe na yeye, ugomvi wenu ni kwa sababu tu mwenzako amepewa, wewe haujapewa, katika hilo mnalogombania. Lakini kama unaamini wewe unaweza ukapewa, amini pia na mwingine anaweza akapewa, na Mungu atakubariki sana. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini kunakuwa kuna vita. Sababu ya pili ambayo kidogo nitaizungumzia zaidi ni sababu ya washirika. Wachungaji, viongozi na wabeba maono wasipokuwa makini, wanaweza wakajikuta wanaingia katika magomvi baina yao, si kwa sababu wanatakiwa wagombane, lakini kwa sababu ya maneno ya washirika wanaowaongoza. Jambo hilo lilishawahi kutokea mahali fulani. Biblia inasema wazi ya kwamba ukisoma ile Yohana sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, kuna sheria Mungu kaiweka. Sheria yenyewe ni hii ya kwamba mchungaji na kondoo kuna namna ambavyo huwa wanasikilizana kama ni wa kwako. Biblia imesema wazi katika hayo maandiko ya kwamba yule kondoo hatasikia sauti ya wageni wengine, bali atasikia sauti ya mchungaji wake tu. Inamaanisha kwamba tunapokuwa tumepewa neema ya Mungu kwa ajili ya kazi yake, kuna watu ambao Mungu kawaweka mapema kama amana kwetu, kawaweka mapema kwa ajili ya wawe pamoja na sisi. Wale watu wanakuwa ni washirika. Na sasa wale watu, ikiwa kama Mungu kanipa, kwa wote vile watanisikiliza mimi tu, hawatamsikiliza mtu mwingine yote yule. Sasa sababu hii ya kondoo washirika kuwa sababu ya migogoro pia miongoni mwa viongozi na wachungaji inawahusu wote. Inahusu wabeba maono, inahusu kondoo wabeba maono, inahusu kondoo wachungaji viongozi, lakini pia inahusu kondoo wachungaji wasaidizi. Wachungaji wasipokuwa makini, kondoo wao wanaanza kuwa na kifua mbele kwa sababu ya ile sheria ya kiroho ya kwamba kondoo atamsikiliza mchungaji wake tu, hawezi kumsikiliza mtu mwingine. Kwa sababu hiyo wanakuwa na vifua mbele wale kondoo washirika, na wakimsemea vizuri zaidi mchungaji wao kuliko mchungaji mwingine. Sasa ukiwa uko ofisini alafu ukapokea kondoo wa mtu mwingine, halafu akaanza kukwambia mabaya juu ya yule mchungaji wake alikotoka, utajikuta unaweza kumchukua yule mchungaji vingine tofauti, lakini kumbe hayuko tofauti, yuko na wewe, ni mtendakazi katika shamba moja. Shida ni kwamba kuna kondoo ana maneno maneno. Yule kondoo mwenye maneno maneno anaweza akajikuta anawavuruga wachungaji sana, na shetani kaingiza watu wake katika washirika ili awavuruge wachungaji. Lazima uikatae na uijue hiyo. Kwa Kwa sababu gani? Wanakuwa na masikio ya kusikia na wanasikia mchungaji wao. Katika wachungaji walio zaidi ya mmoja mahali pamoja, washirika ni lazima kunakuwa na washirika wanamkubali mchungaji mmoja kuliko mchungaji mwingine, na hii ni sheria kwa sababu hiyo ya sikio ya kusikia. Sasa washirika wakianza kujitaja, mimi ni wa huyu, mimi si wa huyu, mimi ni wa mchungaji huyu na mkubali huyu kuliko huyu, utajikuta wachungaji na wengine na wenyewe wanaanza kutazamana vibaya. Ukianza kuona kwamba unaanza kugombana na mtu kwa sababu ya maneno ya mshirika, ujue uko hatiani, sio mahali pazuri sana. Unakumbuka vizuri katika Wakorintho sura ile ya Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 6, Paulo alikikemea kitu kama hicho. Nataka nisome Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 4: maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Unaona haya maneno? Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Paulo anawaambia ni washirika. Akagundua kuna mgogoro kati ya Paulo na Apolo unaanza kuingia. Lakini si kwa sababu ya Paulo na Apolo, ni kwa sababu ya washirika. Wa kwanza wanaanza kujitaja, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Ukiwa kwenye kanisa utagundua, kanisa ambalo wachungaji ni wengi, utagundua kuna mshirika anayependa mchungaji fulani na mshirika mwingine anapenda mchungaji fulani, na wanaanza kusemana mule ndani. Sasa unakuta kuna Apolo, kuna Paulo pale. Lakini nini shida? Washirika. Wachungaji wasipokuwa makini wanaanza wakagombana. Lakini jua jinsi ya kutambua, kuna namna kutambua. Ukigundua hayo, muelekeze kama Paulo alivyoelekeza wale washirika. Nyie si wa Paulo wala wa Apolo. Hapana. Wote ni wa Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu kama ninyi, ila tumepewa vipawa tofauti. Mwingine alipanda, mwingine akatia maji, akakuza Mungu. Msigombane kwa sababu ya hayo. Mwenzako amefanya jambo lililopendeza, hebu mshike, mpe mkono wa shirika. Msigombane naye, kwa sababu inawezekana mnagombana na mtu ambaye mpo naye katika shamba moja. Washirika inawezekana kikawa kikwazo kwa nyie kugombana. Nataka nikupe suluhisho jinsi ya kufanya. Jambo la kwanza, kubali kwamba huna mtu. Wewe ambaye ni mchungaji, kubali huna mtu. Nitakupatia picha. Wachungaji waliko chini, wachungaji wasaidizi wote. Ukigundua mnaanza kugombana wachungaji na wachungaji kwa sababu ya washirika, tambua kwamba pale wewe mchungaji msaidizi hauna mtu. Kwa ujumla wake wale watu ni washirika wa mchungaji kiongozi, na ndio maana wote wako pale. Sema tu mmoja anakupenda wewe kuliko mtu mwingine, hiyo ni kawaida, kwa sababu kila mmoja anapewa sikio la kusikia, na kondoo atamsikia mchungaji wake, atampenda mmoja. Lakini kwa sababu wote mko chini ya mchungaji mmoja, jua wote washirika ni wa mchungaji kiongozi tu. Ukikubali hilo, hautagombana na mchungaji mwenzako wala mshirika. Utaona kwamba wote ni wa mchungaji kiongozi. Wabeba maono pia, msigombane. Jua kwamba wote ni watu wa Mungu, na wote mnaoongoza chini washirika wako wote na wachungaji chini yako na wachungaji wasaidizi wote ni watu wa Mungu. Kwa huna mtu pale. Mbele za Mungu hutakuwa na mtu. Kwa wote ni wa Mungu. Kama mkikubali kusikia hivi, unaona solution inapatikana. Kwa mimi nitajiona kwamba kwani mimi washirika sio wangu, washirika ni wa mchungaji kiongozi. Kwa hiyo nitampatia mchungaji kiongozi, nitawaelekeza kwake. Mimi ni mbeba maono, nitaona hawa sio watu wangu, ni watu wa Mungu. Nitawaelekeza wote kwa Mungu wao. Kwa pamoja tukifanya hivyo, na kuhakikishia solution itakuwa imepatikana. Kumbuka huna mtu, Mungu ndio mwenye watu. La pili, suluhisho, tosheka na ulicho nacho. Utaenda kusoma Mathayo 25, 18 na 29. 18 hadi 29, Mathayo. Tosheka na ulicho nacho.
Mnagombana kwa sababu ya neema, mnagombana kwa sababu ya ufunuo, upako. Ulicho nacho ndicho utakachohesabiwa hukumu. Apewaye vingi atadaiwa vingi, apewaye kidogo atadaiwa vidogo. Hauwezi kujilazimisha kuwa na zaidi ya ulicho nacho. Fanya kile ambacho ulicho nacho, tosheka kwa viwango ulivyo navyo. Ukitosheka, mwisho wa siku utakuwa huru, hautakuwa na wivu na mtu, kwa sababu kutokutosheka kunaleta roho ya mashindano, na roho ya mashindano huleta wivu na chuki na mapigano. Ukitosheka utakuwa uko huru. Jitosheleze, tosheka na kile ambacho unacho. Wewe ni nabii, tosheka na unabii wako. Mwinjilisti, tosheka na uinjilisti wako. Una mafunuo, tosheka na mafunuo yako, na Mungu atakubariki. Na nafasi uliyowekwa katika kanisa lako la mahali pamoja kama mchungaji msaidizi, tosheka na nafasi yako, utaona Mungu anakuwa anakusaidia. Na suluhisho la tatu, samehe. Achilia moyo wako usamehe. Na ukishasamehe Mungu atakusaidia ili kusudi usirudi tena katika kifungo hicho, kwa sababu magomvi ni kifungo. Ndio maana unaomba wakati mwingine haupati na huwezi kwenda mbele zaidi ya pale. Mungu anakuona kabisa wewe ni mtu wa magomvi na unaomba kwa ajili ya tamaa. Achana na hayo. Sasa hatari, nikiwa namalizia, hatari ni pale ambapo kondoo wa mchungaji huyu akaenda kwa mchungaji mwingine. Hapo ndio hatari. Na utamjuaje huyo kondoo? Atakuwa kwa mchungaji mwingine, lakini macho yake yote yapo yamebaki kwa mchungaji yule aliyetoka. Na kwa bahati mbaya sana anaharibika. Atakuwa anamtazama mchungaji aliyotoka kwa jicho baya, na ndio sababu anakuwa anamsema kwa mabaya juu ya mbele yako. Uwe makini na huyo, akitoka kwako atakusema na wewe, huyo kondoo. Ukigundua kwamba uko kwa mchungaji mmoja na bado unamkodolea sana macho mchungaji yule uliotoka, ujue wewe sio wa mchungaji huyu wa pili, rudi kwa yule mchungaji wa kwanza. Kwa sababu gani? Kwa nini hukodolei macho wachungaji wengine? Ila ni yule tu uliotoka. Ndio unaanza kumsema, unaanza kumtukana, unaanza kuposti vitu kwenye mitandao ya kijamii ambavyo kwa watu wanaelewa, wanagundua kabisa uko unamsema fulani. Kwa nini unafikiri unamsema tu huyo? Hausemi wachungaji wengine wakati wengine wako? Ni kwa sababu ndiko ulikotoka. Na ile spirit, ile roho bado inakuvuta kule. Hasa kwa sababu umekengeuka, umegeuka, ndio maana unamsema kwa mabaya, lakini wewe ni wa yule, rudi. Na Mungu atakusaidia. Na ukiomba msamaha utasamehewa na Mungu atakuinua viwango vingine tena. Ndio kwa mfano wa rais. Wewe umeshawahi kuona watu walioachana, mwanaume na mwanamke, kwenye wanaanza kutukanana, unafikiri wanatukana wanawake wengine au wanaume wengine? Hapana, unagundua anamtukana yule yule ambaye ameachana naye. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna connection. Rudini, itawasaidia. Ukiona kwamba uko mahali pamoja bado unapangalia pengine, ujue wewe ni wa pale ulipotoka. Hata kama ni kanisa la mahali pamoja, ukiona wewe uko unampenda, umeamua kukaa kwenye upande wa mchungaji fulani, lakini moyo wako wote uko kwa mchungaji mwingine, unaangalia. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu umeshaharibika, unaangalia upande wa mabaya, unaangalia makosa yake, unasema makosa yake, unamsema vibaya, ujue wewe sio wa huyo wa pili, rudi kwa yule wa kwanza. Ukikaa kwa yule wa kwanza, utamtazama kwa mazuri, utaona mazuri ndani yake, na Mungu anakuwa amekusaidia. Hiyo ndio sababu migogoro ipo katika kanisa. Na Mungu ananiambia niombe kwa ajili ya watu ili kusudi mambo haya yamalizike. Nitaomba kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, umenipa maneno haya niwaambie mataifa, na neno lako Mwenyezi Mungu nimelitoa kwa neema yako ulionipatia na kwa kadri Mwenyezi Mungu ulivyoniwezesha. Baba, nakushukuru kwa ajili ya amani iliyoko moyoni mwangu. Kuna mtu ameenda kupokea maneno haya. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, umsaidie kuyaelewa na kuchukua hizo hatua za masahihisho, na solution ikipatikana awe na amani. Amani ikae ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe uliyepokea maneno haya, pokea amani katika jina la Yesu. Ninaondoa ugomvi miongoni mwenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea furaha, pokea roho ya msamaha, achilia, samehe, na Mungu akutoe katika hiyo keji uliofungwa kwa sababu ya kutokusamehe. Vingine hamvipati kwa sababu mmefungwa katika keji ya kutokusamehe. Mungu aliye roho apenye ndani ya moyo wako, ageuze moyo wako. Wewe uliotoka, rudi, na neema yake Mungu itakusaidia kukaa chini tena mchungaji wako. Baraka za Mungu zitakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na ninapinga kila roho ya magomvi katika kanisa. Ninapinga kila roho ya mapigano na mashindano katika kanisa. Ninapiga kila roho ya kutokuwa na nia moja. Ninaachilia roho ya msamaha na kusameheana katika jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai.
Amen. Mungu akubariki sana, na ukiona umepata ushuhuda kupitia mafundisho haya, niambie kwenye hii YouTube na utabarikiwa sana. Mimi naitwa Pastor JR Kachira, niko chini ya Mtume Nabii Elisha Muriri, na Mungu akubariki sana pale utapochukua hatua. Na kama hujaokoka basi okoka na Mungu atakusaidia. Fuatisha maneno haya, sema: Mungu, katika jina la Yesu, nisamehe dhambi zote. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo natangaza nimeokoka. Sitarudi nyuma tena, tasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akujaze neema na kuongezee pale ulipopungukiwa katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom.